Nikisema knockout ya nisikie nini? Knockout ya! Knockout ya! Tuko vizuri, tunasonga mbele, ni mkanda baada ya mkanda. Bout inayokuja pia ni bout ya kimataifa, ambapo bout hii itakuwa inapiganiwa ule mkanda wa WBO Africa Light Heavyweight Championship, ambao utakuwa ni ubingwa wa raundi 10. Ladies and gentlemen, the following bout is an international bout with a belt on the line. The belt which is vacant is the WBO Africa Light Heavyweight Championship, scheduled for 10 rounds of boxing. And without any further ado, that my referee is already in the ring, I would like to call first, representing the red corner, none other than Asemahle the Predator Wellem.
Mafia Boxing Promotion.
Na umoja. Tunasonga mbele pamoja kwa maridhiano na umoja. Ele Tanzania, oh, Tanzania, tunasonga mbele pamoja kwa maridhiano na umoja. Kwamba tunasonga mbele pamoja kwa maridhiano na umoja. Tunasonga mbele pamoja kwa maridhiano na umoja. Tanzania hiyo, Tanzania tunasonga mbele pamoja kwa maridhiano na umoja. Kwa maridhiano na umoja, kwa maridhiano na umoja. Tunasonga mbele kwa umoja, kwa maridhiano.
Making his way to the ring is none other than Asemahle the Predator Wellem. And now, representing the blue corner, all the way from Ghana, make some noise for Emmanuel Marte.
Mafia Boxing Promotion.
That is none other than Emmanuel Marte. And now, I would like to ask everybody who's present within the grounds of Posta to stand up for the national anthem over South Africa and Ghana. Naomba wote tuliopo mundani hivi sasa tuweze kusimama kwa ajili ya nyimbo za taifa za mataifa haya mawili ambapo ni South Africa pamoja na Ghana. Na tunaanzia na mwimbo wa taifa wa South Africa, South Africa National Anthem. Nimerekebishwa kwamba sasa hivi Asemahle Wellem ana represent Tanzania Kwa maana hiyo, wimbo utakaopigwa ni wimbo wa taifa wa Tanzania. Asante. Asante, thank you. And now the national anthem for Ghana. Mwimbo wa taifa wa Ghana. Thank you. Remember that this bout is toward his GPPRC with the chairman Patrick Nyembela. This bout has been sanctioned by WBO with the Africa President Samir Kaptan. This is knockout time. And introducing first with his head coach Shepherd and Mourinho, wearing his white and goldish trunks. His record stands at 9 wins, 5 wins coming by the way of knockout, including 2 consecutive wins by the way of knockout. From South Africa and now in Tanzania, representing Mafia Boxing Gym from Magomeni Sokoni, the BSAS African Super Middle Champion, the former WBF Foundation Champion, Intercontinental Super Middle Champion. He will be pursuing to take hold of the vacant WBO Africa Light Heavyweight Championship belt tonight. A former amateur boxer in South Africa, ranked number 1 in his weight class, known for humbling opponents. Here is, ladies and gentlemen, the sweet killer, Asemahle, the Predator Wellem. And from across the ring, with his head coach Osumanu, wearing his red and silver trunks, weighing at 79 kilograms. He comes to the ring with a record of 21 fights, 19 wins, 15 wins coming by the way of knockout with only one loss. He comes all the way from Ghana, trying to achieve what his opponent is also trying to achieve, a chance for the title belt. The Former GBA Ghanaian super middleweight champion, former WBO Africa super middleweight champion, ranked number 2 in his country, and also his fighter from Ghana. Make some noise for none other than Emmanuel Matega Matey. And now, let's hear a word from the referee.
Okay, gentlemen, I expect a clean fight. Obey my command at all time. May the best man win. Shake hands, good luck.
It's knockout time. Seconds out of the ring, round number 1.
Yes, sasa ni bumper to bumper, yale mapigano ama mapambano ya kimataifa naona yameongozana, na hili ni pambano jingine la kimataifa ambalo linakutanisha bondia Asemahle Wellem dhidi ya Emmanuel Matey, huyu bondia raia kutoka nchini Ghana, na pambano lao ni la ubingwa wa Afrika WBO, shirikisho la ngumi duniani, lakini kwa ukanda wa Afrika. Na nianze na Hamis Junior. Tumeona pambano lililopita nalo lilikuwa la ubingwa wa uzito, ilikuwa ni la ubingwa uzito wa juu, lakini alikuweza kutamatika mara baada ya bondia mmoja kuweza kupata majeraha ya mkono. Tumepata tena nafasi ya kushuhudia pambano jingine la kimataifa ambalo linamkutanisha huyu raia mmoja ni wa South Africa, lakini anaiwakilisha Tanzania dhidi ya Emmanuel Matey kutoka Ghana. Ukiangalia profile ama sifa za mabondia hawa wawili, tuna pambano la aina gani mikononi mwetu usiku huu?
Mi nafikiri moja kati ya bondia ambaye alianza kupendwa na Watanzania walio wengi ni Asemahle Wellem. Asemahle since day anakuja kupigana na Twaha Kasim Kiduku, kama atakuwa tuna kumbukumbu vizuri, aliweza kupata ushindi, lakini haikuishia hapo tu, alipata sare mbele ya Sulemani Kidunda, mtu chuma, mlingoti chuma anasema mwenyewe. Ni moja kati ya bondia ambaye ability ya kupigana ni kubwa, lakini mentality pia nayo ni kubwa. Anakwenda kupigana na bondia Emmanuel Matey ambaye sio mgeni hapa nyumbani Tanzania. Alishakuja nyumbani Tanzania kupigana na aliondoka na ushindi. Kwa hiyo ni mabondia ambao wanapafahamu vizuri, na sasa hivi Asemahle Wellem Tanzania ni kama nyumbani, kwa sababu anafanya mazoezi katika gym ya Mafia iliyopo pale Magomeni sokoni. So nafikiri ni buti nyingine tamu ya kimataifa, lakini all thing ni kwamba since Julai hatujamuona Asemahle akiingia katika ring. Leo tunataraji kuona kile ambacho kimemfanya kae kwa muda mrefu, takriban miezi 4 hivi ameweza kukaa nje, na mimi naweza nikasema kwamba Emmanuel Matey ni moja kati ya bondia mkubwa mbele ya Asemahle. Kiumri ni mkubwa, lakini pia ki-experience, hata ukitazama buti ambazo amepigana haziwezi kumfikia Asemahle Wellem. Kwa hiyo ni moja kati ya buti ambayo tunataraji kuona ikichagizwa na mataifa mawili, lakini mmoja akiwa na mataifa mawili kwa mtu mmoja, nikimaanisha Afrika ya Kusini na Tanzania. Huyu ni Asemahle Wellem.
Na
Naam, ni raundi ya kwanza Asemahle anatuonyesha IQ kubwa ya kuweza kubox, kwa maana kupiga huku anatembea. Na huyu jamaa Matey anaonekana ni bondia mwenye power yeah. Yani kuna ngumi amefanikiwa kurusha, ilikuwa ni right hand ambayo ilimkuta Asemahle. Hajatoa ngumi nyingi raundi hii ya kwanza, lakini anaonyesha ni bondia mwenye nguvu kiasi gani.
End of round number 1 for about that is scheduled for 10 rounds, whereas the belt online is the WBO Africa Light Heavyweight Championship belt.
raundi ya kwanza imetamatika. Raundi ya kwanza imetamatika, na hili ni pambano la kimataifa la lile linalo
Fighting out of the red corner is Asemahle Wellem, wearing his white and bluish trunks, and fighting out of the blue corner is none other than Emmanuel
ambalo liko chini ya shirikisho la ngumi dunia WBO, lakini kwa ukanda wa
World Boxing Organization.
Matei, wearing his
Afrika.
Now.
red and white trunks.
Yes, bondia Asemahle Wellem dhidi ya Emmanuel Matey ambalo kinapigwa hapa, na tumeona raundi ya kwanza haikuwa na kashikashi sana, kama mabondia walikuwa wanajaribu kusomana.
Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni kocha Julio, tuko naye hapa ndani akiwa amekaa na mzee wetu Mlundwa, mzee wa PST, lakini vile vile referee wa ndondi nchini Tanzania.
Hiki ni kitu cha kawaida katika mapambano
Wadhamini wetu usiku huu ni pamoja na Asus GSM, lakini vile vile tuko nao sio wengine
ya shirikisho makubwa ya ngumi duniani, mfano kama shirikisho la WBO.
Naam.
bali seconds out of the ring, seconds out of the ring, round number 2.
Ni kitu cha kawaida kuona namna ambavyo mabondia wameanza kwa kusomana, kwa kuviziana.
Kwa kuogopa kufanya makosa katika raundi ya kwanza. Ni kitu cha kawaida kwenye mapambano makubwa kama haya.
Yeah, ni international fight, ni international fight kwa maana kila bondia hapo ana viwango vya kucheza na ni fight ambayo imeshirikisha ubingwa wa WBO Africa, kwa maana kila bondia ana vigezo. Utulivu, akili kubwa, lakini tunaona bado Asemahle anatuonyesha kwa raundi hii ya pili bado anatuonyesha namna anavyojua kutengeneza engo, na ni vita kati ya Southpaw na Orthodox, kwa maana Orthodox ni huyu Asemahle ambaye amevalia bukta ya nyeupe yenye gold gold, lakini Southpaw kwa maana Matei yeah.
Of course. Oma Emmanuel. Hapana, Southpaw ni Emmanuel Mati. Southpaw
Kwa hiyo ni vita kati ya Southpaw na Orthodox.
na Orthodox, of course. Yeah.
Yeah.
Na
Na katika training tunashauriwa watu wa Orthodox kuboksi kwa kutokea upande wake wa I mean upande wa kushoto wa Southpaw, kwa maana upande wa hii wa lead hand yake, unakuwa unapiga lakini unatoka upande wa lead hand yake, upande wa kushoto kwake. Naam.
kwa nini inakuwa hivyo? Ili kuweza kumzuia yeye kutumia mkono wake wenye nguvu.
Yeah, of course ukienda upande wa kulia kule ndo kwenye right yake, kwenye two yake ile ngumi yake yenye nguvu. Yeah, kwa hiyo unashauriwa katika training mara nyingi tuna box kutoka upande huu ambao wa kushoto ambao ni upande wa lead hand yake ya huu bwana Matei Southpaw yake. Naam.
Na hili ni pambano la kimataifa ambao sasa ni raundi ya pili inayokutanisha mabondia Asemahle Wellem dhidi ya Emmanuel Matei, raia kutoka Ghana. Na pambano limeanza kila bondia akiwa na tahadhari kubwa, akiwa anaviziana, akiwa anasomana, umakini ni mkubwa, tahadhari ni kubwa. Hakuna bondia ambaye anataka kufanya makosa na kushuhudia pambano hili nalo likaweza kutamatika kama pambano lililopita kwa KO.
Nice right.
Ukitazama Asemahle, kitu ambacho kinanifikirisha ni kwamba anamwona Emmanuel Matei anaweka gadi katika eneo la uso, lakini bado anapiga mbali pale. Sijajua ni nini, lakini body punch inakuwa ni nzuri sana kwa sababu zinamnyong'onyesha, na wakati anawaza kuzuia kwenye body punch, huo ndio utatakiwa uame uje juu, lakini yeye bado anapiga pale pale kwenye gadi katika mikono ya Emmanuel Matei.
Sio kama ni aina ya mbinu kwamba mpinzani wako anapoweza kuziba akaweka guard kwenye sura yake, ukipiga kwenye mikono kuna namna ambayo unaweza ukatengeneza maumivu kwenye mikono na hatimaye kuweza kuishusha ile mikono. Saidi Bwanga.
Naam, ni moja kati ya mbinu ambazo hata bwana Canelo amekuwa akizitumia kwa baadhi ya wapinzani wake, na amekuwa kuna baadhi akifanikiwa, lakini kuna baadhi anakuwa anashindwa kufanikiwa. Lakini kinachompa shida bwana Asemahle asiweze kushuka chini ni hilo gadi ya bwana Matei. Amekuwa ana mikono mirefu,
End of round
Yeah.
akiweka kwa maana anaziba juu na chini pia
number 2, mwisho wa round ya pili
Na chini.
kuna kumezibika.
ambapo pambano hili la round 10 wanaopigana ni Asemahle Wellem katika kona nyekundu na
Kwa hiyo Asemahle bado ana search pa kupiga ili aweze kupeleka mashambulio.
Kwa nini asitumie handover ya kujaribu kuweza kumpiga kwenye upande wa pembeni?
Emmanuel Matei katika kona ile ya blue. Our sponsors for the night are Asus, GSM, S&A Logistics, A1 Outdoor, CRDB Bank, Kobe Real Estate, Afya Water, Dhahabu Cosmetics, Basmat Restaurant,
Naam, katika mchezo bado nahisi ni mapema sana. Ni mapema sana. Hiyo hapo body punch alijaribu hapo
Na
Nairobi One Pharmacy, GNS Logistics, and SunPower International, the
Asemahle.
raundi ya pili imetamatika, raundi ya pili imetamatika, bado hatujaona kitu kipya kama raundi ya kwanza tu.
makers of Okta and GSBA Televisions. Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni mama mzaa Chema Master mwenyewe tuko naye, lakini Aristide Rubea, bila kusahau Daudi Mambia, Edo Star, Omar Clayton na Big Right.
Kujilinda kumekuwa kwingi, kuviziana, tahadhari imekuwa kubwa. Inaweza ikatengeneza picha kwamba hata raundi ya tatu ikawa kama raundi ya kwanza na ya pili. Tahadhari, kujilinda na kuheshimiana sana.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring, round number 3, round ya tatu.
Obviously inaweza ikawa hivyo kwa sababu bado mchezo upo open na bado anaendelea kusomana. Unajua kila mmoja ana pressure, yuko nyumbani licha ya kuwa Asemahle hapa anaishi kama nyumbani, lakini wote hawa ile supportive hawapo nyumbani. So ni minded game ambayo kila bondia anatakiwa aweze kulichukulia kwa uzito wake. Kuna maelekezo mwamuzi anayatoa. Kuna maelekezo mwamuzi anayatoa, sijajua ni maelekezo gani, lakini huenda nyuso zao zikawa zina majasho sana. Hii ni kwa nini? Naona amewaita awafute majasho.
Naam, bado sijafahamu kilichostopisha fight. Ngoja tuone.
Haiwezekani kwamba jasho likadondoka kwenye canvas alafu ikatengeneza kuteleza.
Na sijawahi kuona kwenye fight zote ambazo nimewahi kuangalia hiyo kitu kwamba refa asimamishe eti mfutwe majasho.
Na maybe na
Sikumbuki.
Kwa hiyo ni mara ya kwanza.
Ya, sasa sijajua ni sheria za WBO au mimi ndo pengine labda sijaona hiyo kitu.
Yes, pambano linaendelea ikiwa ni raundi ya tatu. Piga body punch. Asemale anajaribu sasa kutumia body punch kumlazimisha mpinzani wake ashushe mikono yake ili aweze kupata kupiga jab kwenye uso.
Na anaenda kushoto, anarudi kulia.
Na Emmanuel Mate anajaribu kumkatia ringi Asemale.
Ya, anajaribu kumbana yani akae kwenye target yake.
Yeah. Lakini Asemale amekuwa ni mwepesi wa kujua mbinu hiyo na amekuwa akifanya ile body movement, anaenda kulia, anaenda kushoto kwa ajili ya kuweza kuepuka hiyo mitego. Unajua ukipata bondia mwenye energy akishakukatia ringi, ukikaa kwenye target yake anaweza kukupiga combination, akapiga body punch, akaja juu, akapiga pakata au akapiga left hook. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho anapaswa kuweza kukichunga sana, kwa sababu ukimtazama Emmanuel Mate amekuwa na uwezo, yes, nzuri, na amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kujilinda, na kama pale ambavyo ulizungumza kwamba urefu wa mikono yake umekuwa na faida kubwa sana anapoweka mikono kati na kuwa anaziba eneo la juu na eneo la chini, kitu ambacho kinampa wakati mgumu sana Asemale kuweza kuangalia wapi naweza nikapiga punch ambayo inaweza ikawa na athari kwa mpinzani wangu.
Nice counter. Naam. Bwana Mate anasubiri sana yani aanzwe ndo ashambulie. Nahisi ya mara nyingi amekuwa mikono ipo juu, mikono haitoki.
Ya, anasubiri achokozwe.
Mwenzake ana score, anapiga, anatembea. Yeah.
Bado anaendelea kusomana, ukiangalia Asemale akiwa anajaribu kumvuta Emmanuel Mate pembezoni mwa ulingo ili aweze tumeona mpiga kwenye, ameteleza, na hiki ndio kitu ambacho refa alikuwa anajaribu kukiangalia.
Nice body punch. Yeah.
Majasho yakidondoka sana kwenye canvas inaweza kupelekea bondia kuweza kuteleza. Kwa hiyo alikuwa yuko sahihi kuambia mabondia aweze kufumu. Yep, imepita ile.
End of round number 3.
Akumpata vizuri.
Fight nzuri kwa kweli.
Naona kuna dakika hizi dakika sekunde za mwisho kumekuwa na mbadilishano.
This bout is scheduled for 10 rounds with the belt on the line, which is a WBO for Africa light heavyweight.
Kumekuwa kuna mbadilishano wa ngumi. Tunaona Emmanuel Mate amepiga, lakini Asemale naye ameweza kupiga.
Our sponsors do include Robi One Pharmacy, GSM Logistics, Sun Power International, A1 Outdoor, CRDB Bank, SNA Logistics, GSM and Asus.
Yes. Kama nilivyosema kwamba huyu Mate anasubiri aanzwe na yeye afanye counter. Kwa hiyo Asemale anatakiwa awe makini wakati anaenda kupiga.
Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni mzazi, kocha, lakini CEO wa Dhahabu Cosmetics, Hatibu Zayumba, Anatoli Mopao, rais wa mapromota, Baraka kutoka HB Sadek Promotion na Nurdin Bilal almaarufu Sheta, meya wa jiji la Dar es Salaam.
Raundi ya nne inakwenda kuanza na mabondia wote sasa hivi. Mabondia wote wapo kwenye kona zao wakiwa wanaendelea kupokea maelekezo.
Seconds out of the ring.
Sasa wanasimama wanakuja katikati ya ulingo ili kuweza kuianza raundi ya nne.
Seconds out of the ring, round number 4, round ya 4.
Refa anawaita kati, pambano linaendelea.
Naona amekuja kwa kuchangamka, wanakimbiliana sasa kwamba this time around katika raundi zetu nne, tatu ambazo zimeshapita, hii hemu tujaribu kuoneshana uwezo, nini ambacho tumekuja nacho. Mwangalie Asemale akiguswa namna ambavyo majasho amekuwa yakiruka, na sidhani kama ni majasho, itakuwa ni maji ambayo ameyapata katika kona wakati amekwenda kupumzika ile dakika moja, na bado hakuja kuwa na ile boxing ama box box ambayo tungeitegemea kuiona. Kila mmoja amekuwa akijilinda, lakini sio kujilinda tu, anazuia asiweze kupata madhara hasa katika dakika hizi za mwanzo ama raundi hizi za mwanzo, kwa sababu raundi 10 ni nyingi shekhe.
Naam.
Unapoanza kupata score mapema sana inakuwa inakupa advantage, lakini wewe ambaye unapigwa inakuondosha kwenye concentration na kuendelea kuhimili. Unaweza ukapigwa raundi ya kwanza, ya pili, unaweza ukasema naweza nikaendelea kweli, so hata ile hype ya kuendelea kupambana ikapungua. Kwa hiyo kila mmoja anajilinda kutokana na hiyo sababu, maybe kama asipopigwa knockout aweze kustahimili.
Nice body punch.
Yes, of course body punch nzuri sana,
Nice combination.
Asemale ameendelea kuwa mtulivu, mahesabu anapanga akiwa anaendelea kutafuta madhaifu ya mpinzani wake Emmanuel Mate kutoka Ghana. Asemale amedondoka, refa anamnyanyua,
aliguswa kwenye mkono.
anauliza vipi, uko vizuri? Anaambia niko vizuri. Tuendelee, anasema tuendelee.
Yes, haikuwa punch. Kwa hivyo ni sheria referee kuweza kuzifuta gloves kwa sababu zimegusa chini.
Pambano inaendelea, bado umakini ni mkubwa sana kwa pande zote mbili. Asemale akiwa anajaribu kumvuta vuta Manuel Mate aende sehemu ambayo anaitaka yeye, lakini Manuel Mate na yeye amekuwa mjanja. Anakwenda kwa tahadhari kubwa, anakwenda anapiga body punch afu anarudi, piga body punch afu anarudi, anapiga jebu anarudi.
Kuna kitu anakitafuta Asemale Willem, kana kwamba amekubali kukaa kwenye kona, lakini utanisaidia Saidi, kuna target inatafutwa hapo.
Na
Kama sio kupiga left hook basi ni kupiga uppercut, kwa sababu namna ambavyo anakimbilia kwenye kona, kana kwamba kuna ishara hivi ambazo mpinzani wake Emmanuel Mate naye amekuwa bora sana kuweza kung'amua hiyo mitego ambayo Asemale amekuwa akitengeneza.
Na Asemale kama sasa hivi anajaribu kumuonyesha Manuel Mate kwamba hebu njoo basi tu box, acha kukaa pembezoni mwa kamba, njoo tu box.
nice.
Na Emmanuel Mate naye amekuwa mjanja, kama anamuonyesha kumtamanisha ili aweze kupiga.
End of round number 4. Fighting out of the red corner, Asemale Wellem, wearing his white and goldish trunks.
Raundi ya 4 imetamatika.
He's fighting against Emmanuel Mate, wearing his
Raundi ya 4 imetamatika.
Yes, ni raundi ambayo tangu raundi ya, in fact ambayo tangu raundi ya kwanza maboksa wote wawili wanatumia akili kubwa katika
red and white trunks. Our sponsors this night are Asus, GSM, SNA Logistics, A1 Outdoors, CRDB Bank, SunPower International.
namna wanavyofuatana katika kushambuliana.
We have Kombe Real Estate, Afya Water, The Hub Cosmetics, Basmat Restaurant, Robbie One Pharmacy and GNS Logistics.
Lakini nimeona kitu kimoja kwa bwana Mate, ni bondia ambaye anataka tupigane, yani ni bondia ambaye anategemea sana nguvu. Anataka yani muda ambao yeye anafanya vitu kwa usahihi ni muda ambao Asemale atajaribu kusimama.
Napenda kutambua uwepo wa Edo Star Omar Clayton ambaye ni msimamizi wa Itifaki Mafia Boxing, lakini vile vile mchungaji Masanja akiwa na Kefa Matelefon.
Ndio muda ambao huyu bwana Matei atafanikiwa kulandi ngumi nyingi. Na ndio maana Asemale ameshalijua hilo, anapiga anatembea, amekuwa asimami, anapiga anatembea kulingana na bondia ambaye anacheza naye.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring, round number 5, round ya tano.
Raundi ya 5 inaanza. Raundi ya 5 inaanza na tunaangalia mabondia wote wawili wakiwa wamerudi kwa umakini mkubwa.
Kama nitakuwa niko sahihi, ili ni pambano la ubingwa wa light heavy WBO.
Na
Kama nitakuwa niko sahihi, kama ambavyo tunaona combination nzuri, na Asemale amekuwa akipiga combination nzuri, licha ya kuwa amekutana na kikwazo ama kizuizi kutokana na ubora wa mpinzani wake.
nice combination. Na Asemale amekuwa akiscore, amekuwa yupo active tangu round inaanza. Sijajua bwana Mate anatafuta nini mpaka raundi hii. Bado ameonekana ni mtu ambaye anawinda, ni kuna kitu anakitafuta kwenye. Naam, nice right.
Angalia namna ambavyo anacheza Emmanuel Mate, gadi muda wote, awareness kubwa, lakini akimtafuta Asemale. Asemale anafanya movement nzuri, anapiga jab, lakini zinakuwa zinafika kwenye gadi ya Emmanuel Mate. Na moja kati ya fight yenye akili kubwa sana ama matumizi makubwa sana ya akili basi ni fight hii. Wote wamekuwa na matumizi makubwa ya akili, lakini pia uwezo wao wa kupata international games ndio wameweza kuwafanya hadi hivi sasa waweze kutupa game nzuri hadi hivi sasa.
Tunatamani kupata knockout. Mtu kadondoka, lakini mpaka sasa inaona kadri mapambano yanavyozidi kwenda tunaona kama ni ndoto, ni kitu ambacho hakiwezi kutokea.
Labda
Inawezekana mpaka tunamaliza mapambano yote leo tusipate knockout.
tumepata moja technical ya main card.
Ile ya technical, ile mtu hajadondoka bwana. Unataka kuona
Wewe unataka mtu apigwe bomba.
mtu kakutana na bomba, mtu chali, kumbukumbu imekata.
Ya, maboksa wamejiandaa, kila mtu amejiandaa, kwa hiyo kila mtu hawezi kukubali kupigwa kwa namna hiyo.
Wamejiandaa mazoezi na ukitaka kuamini hilo, angalia namna ambavyo kona zinafanya kazi yake. Kila muda amekuwa akikumbusha kwamba utakuwa uweze kujilinda, utakuwa uweze kucheza hivi. Lengo tu ni kuepusha hizo mazingira za kupatikana kwa KO.
Manuel Mate anajaribu kucounter, lakini Asemale amekuwa mjanja zaidi. Refa anajaribu kuwatenganisha akisema hebu achanieni. Watu wanataka kupata clean fight, watu wamelipia ili waje kupata burudani, sio kushikana shikana.
Na bado anaendelea kulindana, bado anaendelea kila mtu kucheza kwa tahadhari.
Raundi ya tano inakwenda kumalizika na ukitazama namna ambavyo wameendelea kuonyesha ubora, angalia namna ambavyo wanapofanya ile body movement, namna ambavyo wanaleta machejo ya hapa na pale, inaonyesha kwamba ni mchezo wenye triki kubwa sana, lakini yote kwa yote kona zote mbili zimejiandaa kwa ajili ya huu mchezo.
End of round number 5, mwisho wa raundi ya tano. Kumbuka kwamba pambano hili ni pambano la raundi 10 ambapo katika kona nyekundu ni Asemahle Wellem, yeye akiwa amevalia bukta yake nyeupe ikiwa ina na rangi ya gold pia.
Unajua unapopata fight ngumu ni majibu ya kuwa 100% maandalizi yenu yamekamilika.
Lakini katika kona ya blue ni Emmanuel Matei akiwa amevalia bukta yake nyekundu ikiwa na rangi nyeupe pamoja na
Inachofuata ni nani amemzidi mwenzake ubora. Ndio hichi ambacho
Yeah.
silver.
kinaendelea hapa.
Naam, yani ukizungumzia ufiti, yani maandalizi, kwa maana ya maandalizi
Kumbuka usiku huu umeletwa kwenu kwa nguvu kubwa kabisa, si wengine bali ni Mafia Boxing Promotion,
Yeah.
wote walipewa muda sahihi wa kujiandaa na wote wamejiandaa.
tukiwa live kupitia TV3 katika StarTimes na Azam TV, lakini vile vile tuko nao GSM, Asus, S&A Logistics, A1 Outdoor pamoja na CRDB Bank.
Sasa hapo kama ulivyosema ni kwamba nani anamzidi mwenzake kwenye hayo maandalizi au kwenye timing, nani mwenye timing, nani kamzidi mwenzake yani kwenye aina ya upiganaji wao. Lakini tunaona fight mpaka raundi hii ya sita bwana Asemahle amefanikiwa kwa kiasi chake, kwa sababu amekuja game plan yake imefanikiwa kwa kiasi chake.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, tunaenda raundi ya sita. This is round number 6.
Yeah.
Kuna mapungufu yoyote ya kimbinu ama ya kiuchezaji ambayo tumeyashuhudia mpaka sasa kwenye raundi hizi zilizopita?
Kwangu kwa bwana Matei anasubiri sana, yani anasubiri sana, amekuwa akimpa chance ya maamuzi, yani maamuzi yamekuwa machache, mwenzake ana score, anatembea, lakini yeye anasubiri sana, yani anapiga ngumi moja moja, itamcost kama fight itaenda kwenye raundi zote 10.
Ana delay kwenye maamuzi.
Pambano hili ni la kimataifa na wakutanisha bondia Asemahle Wellem dhidi ya Emmanuel Matei, raia kutoka Ghana.
Nice.
Imerekebishwa ni
Pale angejaribu
Nice
raundi ya
kupiga hapa
body punch.
tano.
kati, yeah, body punch, lakini angejaribu kupiga hapa kati kwa sababu tayari uso upo chini na amejaribu kumpiga jab moja, ameweza kuleta uso chini. Kwa hiyo pia Asemahle anatakiwa kuweza kuwa na good timing ambayo anatakiwa apige kutokana na target ambayo iko nzuri. Unajua unapopiga tu without target sometimes inaweza ikawa unapiga pasi na kuachieve.
Round ya sita sio ya tano, imerekebishwa tena.
Unaweza ukapiga ikafika kwenye guard, kitu ambacho sio point. Kwa hiyo Asemahle anatakiwa aweze kushambulia kutokana na target. Na kwa nini tunazungumzia hivyo? Kwa sababu Emmanuel haoneshi kuweza kurusha hizo ngumi ama kuweza kupata hizo angalia namna ambavyo ana jabu nzuri.
Nice jab. Nice jab.
Tahadhari kubwa, kujilinda kwa kiasi kikubwa.
Kocha anamsikia kocha wa Matei yani anazungumza, lakini lugha kidogo, ila anasikia kwamba kama kuna kitu anamwambia, yani unasubiri sana, kwa nini unasubiri? Kwa nini uanze? Kwa nini anakuanza muda wote? Yeah.
Kona ya
Kuna faida ni zipi pale ambapo bondia anakuwa anasubiri yeye aweze kureact mara baada ya bondia mwenzie kufanya kitu, ama hasara ni kubwa zaidi kwa yule bondia ambaye anasubiri kuliko faida?
hasara ni kubwa kwa sababu kuna muda tunakuhitaji uweze kufanya maamuzi ya haraka ili uweze kumaliza mchezo. Wewe unapo delay means kwamba unajinyima ushindi kwa wakati husika, kwa sababu kama una delay means yule mpinzani wako in 5 second ambao wewe una delay, yeye atakuwa yupo kwenye good position ambayo hata ukija yeye atakuwa amefanya good position, lakini pia anaweza akawa amefanya recover.
Nice jab.
Kwa hiyo naweza nikasema hasara ni kubwa zaidi kuliko faida katika hilo swala la kudelay kwenye maamuzi, hasa wakati unapotakiwa kufanya setup ya kumaliza pambano.
Yeah.
Amepiga body punch nzuri, imefika.
Naam. Hasara ni kubwa kwa sababu faida ya hicho unachokisubiri upige counter, hiyo counter ifanikiwe, kwa maana uweze kumpiga mtu labda let's say aanguke upate knockdown au knockout, lakini hasara ni pale ambapo fight inaenda mwisho sasa. Umesubiri muda wote alafu kile ambacho umekuwa ukikiwinda au ukikisubiri hakijafanikiwa, kwa maana mwenzako anakuwa amescore zaidi na unakuwa umepoteza fight. Yeah, kwa hiyo ni vyema wakati unasubiri na wewe unakuwa una score au
Amepiga ngumi imekubali.
Raundi ya sita inaelekea mwishoni.
hakikisha.
Raundi ya sita inaelekea mwishoni kwenda raundi ya saba.
Naam.
End of round number 6, mwisho wa round ya sita.
Pambano alionyeshi kuchangamka, alionyeshi kuchangamka.
Uhakika. Wadhamini wetu usiku huu ni Asus,
Shida nini?
Na nadhani matumizi makubwa ya akili.
GSM, S&A Logistics, A1 Outdoor,
Yaani sio tu wanapigana, yani wanapigana kwa mahesabu. Yaani mahesabu yamekuwa mengi sana kwenye hii fight.
CRDB Bank, Sun Power International ambao ni watengenezaji wa TV za Octa na GSDA inchi 21 mpaka 100, na kila mshindi leo ataondoka na TV ya inchi 40.
Unaona kama hivyo mahesabu yamekuwa mengi, yani unapojisahau
Raundi ya saba.
Kombe Real Estate, Afya Water, Dhahabu Cosmetics, lakini Basmat Restaurant, bila kusahau Robi One na GNS Logistics. Tunaye makamu wa TPBRC Jacob Mbuya humu ndani, bila kusahau Dr. DJ akiwa anaangalia afya za mabondia. Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, seconds out of the ring. We are going to round number 7, round ya 7.
Raundi ya 7 ndo hiyo inakwenda kuanza. Nikukumbushe tu huu ni mfululizo wa zile bouts ama mapambano ya knockout ya mama.
Season 7.
Kwa hii ni msimu wa 7. Tunaweza tukaita ni 2026 ama 2025.
26.
26 mzee. Ya, si ilikuwa
Sasa hapo kwenye 26
Yes.
tumeihamisha.
tuzigawe, anyway tuzigawe.
Kwa tumehamishia huku.
Tuzigawe, kuna 2025 na 2026 kwa sababu kuna nyingine zimechezwa 2025, kuna hizi ambazo zinaendelea sasa 2026 sasa hivi.
Of course, of course.
New year.
Kwa hiyo hizi ni za 2026.
Hizi ukienda kwenye box reki unakutana nazo 2026.
Yeah. Yeah, 2026. Kwa kuna watu wamecheza 2025 na kuna watu wamecheza
Kwa hiyo tuende kuna watu wamecheza
Wakina
lakini ni siku moja.
2026.
Saidi Hakim.
Yeah.
Kwa
Lakini kuanzia pale kwa bwana Simon Ngoma dhidi ya Tano, yeah, ilikuwa ni
Alikuwa ni na Tano Juma, yeah.
Jumatano.
2026 rasmi na mpaka sasa hivi ni 2026.
Yeah.
Ukija kwa Frank Shagembe 2026, bwana Asemale na bwana Matei 2026 na
2026.
Na wanaendelea kutafutana. Naendelea kutafutana, kuviziana kumekuwa kwingi. Kuna bondia ambaye anataka kufanya makosa.
yeah.
Anachokifanya Asemale ni kuja
Nice hapa kati. Hey.
katika kona kwa ajili ya kuweza kumtiming aweze kupiga pakati ama aweze kupiga left hook.
Nice. Nice.
Angalia namna ambavyo anapiga zile ngumi zake. Umeona anapiga right. Lugha gani hapo inazungumzwa kaka?
Lugha ya moja kati ya makabila ya kule Ghana. Umemsikia kabisa hapo anavyo na sifahamu anachokiongea, lakini kwa kile ambacho reaction ya Manuel Mate ndani ya ulingo, unaona kabisa kuna kitu ambacho anamwambia unakaa sana nyuma, hebu na wewe nenda nenda.
Matei, yeah.
Ndio kitu, na tunaona amefanikiwa mara baada ya kuweza kwenda na yeye kuattack.
Nice right.
Kuna ngumi kama mbili tatu zimeweza kumfikia Asemale na zikaweza kumyumbisha.
Asemale. Yeah.
Kwa hiyo ni mpambano mzuri tunaushuhudia hapa.
Of course Asemale anatembea, anafanya movement, yeah.
Yeah, yani akai kwenye target na ndio maana ndio kitu ambacho Mate muda wote anapata shida kwa yani apige wapi, kwa sababu bwana Asemale ana move kushoto na move kulia, yani hajakaa kwa kutulia, atulii sehemu moja yani. Ndio kitu ambacho kinampa shida sana huyu bwana Mate. Nice combination.
Yes, anapiga ya body punch ya nzuri.
Kapiga na combination ya body punch, akapiga juu.
Lakini ajua ikakutana na gadi.
Nice one two.
Yeah.
1-2, unaona Asemale ampiga 1-2, zimempata vizuri kabisa Manuel Mate Asemale.
Yeah. Ya saba hiyo inamalizika.
Unaona hivyo unasikia hivyo vibao hivyo kwa maana unajulishwa zimebaki sekunde 10.
Tunakwenda kwamba sasa sekunde 10.
Na hizo unatakiwa uzitendee haki kama kuna hizo bwana, ukiona hicho kibao kimepigwa hizo sekunde 10 unatakiwa uzifanyie kazi sana.
End of round number 7, mwisho wa round ya 7 for a bout that is scheduled for 10 rounds. The vacant belt is the WBO Africa Light Heavyweight Championship belt, which is being fought by
Pambano limeenda raundi ya 7 na imetamatika sasa.
Ilikuwa ni uppercut ambayo bwana Mate alifanikiwa kumpata na Asemale, na kwa namna fulani aliifeel ile punch.
Asemale Wellem in the red corner, fighting against Emmanuel Matei in the blue corner. Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni Baraka kutoka HB Sadek Promotion, lakini tunaye
Vitu gani kimbinu ambavyo mabondia wote wawili wamefanikiwa kwenye pambano hili?
Nafikiri ni kuscore kwa nyakati tofauti tofauti.
Mheshimiwa Joel Nanauka, bila kusahau dada Aisha kutokea pale Mafia Boxing na diwani wa Msasani ambaye ni Yusuf Tosh.
Licha ya kuwa wanazuia lakini wamekuwa wakiscore kwa nyakati tofauti. Asemale sometimes anapokuwa na weakness ya guarding, zimekuwa ngumi zikimfikia kwenye eneo la uso, lakini pia tumeona body punch amepigwa combination nzuri, lakini akapigwa na right moja.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. We're going to round number 8.
Lakini pia vivyo hivyo kwa Emmanuel Matei ambaye naye pia amekuwa mara nyingi sana akiacha eneo lake la usoni kwa sasa hivi, kwa sababu anaona kabisa nahitaji kuweza kushambulia. Unajua ukilinda sana mtu akikushambulia sometimes anaweza akapata score, kwa hiyo anaweza akakupa guarantee ndogo sana kuondoka na ushindi, na ndio kitu ambacho anakifanya Emmanuel. Anaamini kwamba yes, kujilinda kunaweza kuwa ni sababu ya kuweza kupata ushindi, lakini najilinda, je, nashambulia? Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatakiwa kukiimprove kwa kiwango cha hali ya juu.
Nice jab.
Yes, raundi ya 8 hiyo. Mpambano wa kimataifa wa ndondi Asemale Willem Willem dhidi ya Emmanuel Matei.
Asemahle Wellem. Ukisikia hiyo Asemahle wenyewe wanavyoitamka Asemahle Wellem. Sema sisi tunasema Asemahle, eh?
Hivi Afrika Kusini unaishi mji gani? Afrika Kusini unaishi mji gani?
Mimi sio kwamba naishi South, kwamba South Africa, labda kwamba South ni hapa hapa. Ni mitaa tu wameamua kuita South kwa sababu ya historia yao yani.
Ah, okay.
Basi na mimi ulivyokuwa unasema South Africa ni yani South, nikajua ni bondeni kabisa kule
Yeah.
Mimi mwenyewe nikajua Afrika ya Kusini kwa
kwa mzee Madiba huko.
Hamna.
Mzee Rolihlahla Madiba Mandela.
Mitaa fulani hivi, unajua, yeah.
Ya wapi?
Mitaa fulani ya Mbagala Kongowe, kuna sehemu inaitwa South ya.
Na kwa nini wanapaita South?
Kuna matukio yalikuwa yanatokea, unajua kipindi fulani South ilikuwa inatajwa kama sehemu, ukienda South wewe unaonekana wewe mwamba yani.
Ina matukio fulani hivi hatari.
Sasa kule kulikuwa na huo mwamba, unaletewa huo mwamba yani unakabwa hadharani, ila sasa hivi hayo mambo hamna, ila hilo jina limebaki kama historia.
Na ukitazama the style of play ya Emmanuel Matei imezidi kubadilika kadri raundi inavyozidi kwenda. Mwangalie namna ambavyo anajaribu kuweza kurudisha zile punch, lakini anajaribu kupiga right ambazo hazija bado na madhara. Na mimi natamani kumuona Emmanuel na yes, amepiga nzuri.
Nice.
Natamani kumuona Emmanuel akipiga walau heavy punch ambazo zinaweza zikawa kama hizo ambazo anazopiga Asemahle Wellem. Asemahle
Anasubiri sana yani, afu raundi zinazidi kwenda. Yani sijaelewa kuna kitu gani anasubiri.
ni raundi takriban ya pili hajascore kwa sababu ya hiyo kuchelewa, na amekuwa akizuia sana. Sasa shida inakuja mnapomaliza raundi 10 unakuwa na possibility ndogo sana ya kuweza kushinda, kwa sababu mwenzako amekuwa amekushambulia sana, lakini pia katika yale mashambulizi aweze akakosa yote, kuna machache ambayo anaweza akawa ni kama points. Kwa hiyo Emmanuel anatakiwa aweze kujitazama katika hizo raundi mbili ambazo zimesalia, kwa sababu this time around tunazungumza ni sekunde takriban 10 ambazo zimeweza kubaki katika hiyo raundi ya 8. Kwa hiyo bado wana raundi mbili mkononi ambazo zinaweza zikabadilisha huu mchezo. Na mimi nina imani vijana wote wawili energy bado ipo juu, hakuna mtu ambaye ameonyesha kwamba ameelemewa.
Yeah, wote
Yeah.
End of round number 8 for a bout that is scheduled for 10 rounds with the WBO Africa light heavyweight belt, which is vacant, being on the line.
wamefanya mazoezi, wote wamejiandaa. Ndio maana unaona fight bado inaendelea.
Fighting out of the red corner, it's Asemahle Wellem wearing his white and goldish trunks.
Raundi ya 8 imetamatika. Enda raundi ya 9. Pambano wa kimataifa Asemahle Willem dhidi ya Emmanuel Matei, bondia kutoka Ghana,
And fighting out of the blue corner, it's Emmanuel Matei, who is wearing his red and silver trunks. This night has to be brought to you by Mafia Boxing Promotion. We are live on TV3, both on Star Times Decoder as well as Azam TV Decoder, and also online on YouTube plus
ikiwa ni pambano linalosimamiwa na shirikisho la ngumi dunia kwa ukanda wa Afrika WBO.
Nimepokea message hapa bwana saa 8 hii, lakini watu wangu wa Mbagala Mponda ndo mtaani kwangu Mbagala Mponda mpaka sasa hivi bado wanaangalia, bado wako macho bwana.
Instagram. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. We are going to round number 9.
Kuna wadau fulani hivi wanapenda sana ngumi soft kama hivi, kwa hiyo wanakwambia wana enjoy sana.
Round ya 9.
Yeah, wakati mwingine kuna mashabiki wanapenda tu ile watu wanapigana, lakini kuna watu ambao wanapenda hii statistics ya, yani haya mahesabu ya ngumi kama hivi wanavyocheza hawa watu. Kwa hiyo kuna watu wana enjoy. Nimetumiwa message hapa kutoka mtaani kwangu Mbagala Mponda.
Mitaa ya South huko.
Huko hamna, South ndo ninakoishi sasa hivi, ila huko Mponda ndo ambako nimezaliwa. Yeah.
Anaendelea kuenjoy burudani ya knockout ya mama
Naam. Season ya 7.
msimu wa 7 huu mfululizo,
Yeah. Watu hawalali bwana.
na kadri msimu unavyozidi kwenda mbele, basi ubora unazidi kuongezwa kwenye namna ya maandalizi, ubora wa mabondia ambao wanashiriki kwenye ngumi hizi, kila kitu kimekuwa bora zaidi, na tarajia knockout ya mama ijayo ambayo itakuwa ni ya msimu wa 8 itakuwa bora zaidi ya hii ambayo tunaiona ama tumeishuhudia.
Nice combination.
Wanaendelea ku seconds wanaendelea kutoa maelekezo kutokana na wanasema maji yasije yakazidi unga, kwa sababu raundi zinaendelea kuyoyoma kwa zaidi ya dakika hizo 3 ambazo wanaendelea kupigana, naweza nikasema hivyo, wakiwa na raundi moja mkononi. Asemahle ana jukumu, yes, body punch nzuri sana na umeona sasa hivi amejaribu yes, body punch nyingine.
Nice body punch.
Lakini kitu ambacho alitakiwa kukifanya muda mrefu sana Asemahle, na nilikwambia, lakini ukasema faida kidogo ya mikono inaweza ikawa ni favored kwa Emmanuel Matei ambaye amekuwa akifanya body punching
Yeah, yani lile gadi lake linazuia maeneo yote, anazuia kichwa, anazuia na maeneo ya mbavu ya.
kifua na tumbo.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kumfikia kidogo. Lazima uwe na mahesabu makali sana ndio uweze kumfikia.
Angalia namna ambavyo Emmanuel Matei anainama hivi, kuna muda haiwezi kuwa advantage kwa Asemahle kuweza kupiga uppercut ama kupiga left hook ambayo inaweza ikamletea madhara
Ya, ni faida endapo kama itamkamata, lakini kama itamiss, kwa maana atakuwa yupo kwenye eneo yeye sasa sahihi la kupiga counter.
ya kupiga counter.
Yeah. Anaweza akapiga right hand ikawa ina madhara juu yako. Kwa hiyo sio kila mtu anapoinama tu unaweza ukapiga uppercut. Kuna timing.
Kuna nyingine anafanya head
Kapigwa
Nice jab.
movement,
jab, jab, jab combination.
Nice combination. Mashabiki wamesimama.
anatakiwa kutumia.
Walilala kidogo.
Yes.
Msisimko wa ngumi ni pale ambapo mtu anapiga combination.
Naam.
Kuna msisimko fulani waga unaamka pale.
Nice body punch.
Nasikia second wa Emmanuel Matei akiwa anaongea.
Sekunde 10 hizo zimesalia kumalizika kwa raundi ya 9. Wana raundi moja tu mkononi ambayo inaweza ikaamua nani anastahili kuwa bingwa na nani ambaye atapoteza.
End of round number 9 for the bout that is scheduled for 10 rounds. Fighting out of the red corner, it's Asemahle Wellem. Fighting out of the blue corner, it's none other than Emmanuel
Pambano limetamatika raundi ya 9.
Naam.
Sasa bado raundi moja
Matei. Napenda kutambua uwepo wa
Ni raundi ambayo
ya mwisho ambayo inaweza ikaamua bingwa wa mpambano huu wa kimataifa.
Mr. M2, tuko naye humu ndani. Mama mzaa chema, master mwenyewe anaangalia ngumi kwa mbali, ametulia akiwa amerelax.
ya bingwa wa light heavy WBO Africa.
Kuna vitu gani ambavyo kimbinu tumevifaidi kutoka kwa mabondia wawili?
Lakini vile vile tuko naye sio mwingine bali ni Rosemary Masawe, mdau mkubwa wa ngumi kutoka Arusha, anasema leo amekula flight kuja hapa ili awai ngumi hizi, bila kusahau CEO Ali Zayumba Kibabude kutoka pale Kamal
Mchezo mzuri, IQ kubwa ya mchezo, tahadhari, umakini, timing, ya vyote tumevishuhudia kwenye hii fight.
Hivi wewe mkiwa kwenye gym moja na mnashuhudia bondia mwenzenu anapambana kama hivyo mpaka raundi ya mwisho,
Store. Seconds out of the ring, seconds out of the ring. This is round number 10, which is the final round. Round ya 10, round ya mwisho.
huwa mnajisikiaje mabondia wengine ambao mnafanya mazoezi na huyo bondia?
Inakuwa ni nzuri kwa sababu si unakuwa una uhakika kwa kile ambacho umekiona amekifanya gym. Yeah, kama uhakika unakuja kwamba kwenye maandalizi yake unakuwa umeona namna gani ameumia, kwa hiyo unakuwa una uhakika asilimia zote, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vitakufanya uwe bora katika ring ni maandalizi mazuri. Yeah.
Na hiyo kwa upande wa hamasa huwa inaamsha hamasa kiasi gani?
Hamasa ni kubwa kubwa sana kwa sababu unamuona mtu ambaye upo naye gym mmeaso wote, mmefanya kila kitu vyote, anapokuambia bwana fanya hivi fanya hivi, kuna hamasa unakuwa unaipata. Yeah.
Naona maelekezo yanazidi kutolewa kutoka pande zote mbili kuhusiana na namna gani wanamalizia huu mchezo,
Kuna message nimepokea hapa kwa mwanangu mmoja, Mr. Nobody anakwambia bado yupo macho, bado anashuhudia mtanange.
Sako kwa bako. Au ndo wapenda ngumi, vipenzi vya ngumi.
Yeah. Yeah.
au ni walevi chakali wa ngumi.
Hawataki kulala kabisa.
Mwangalie Asemahle anacheza mind game katika hii raundi ya mwisho, anajaribu kumchezea triki mpinzani wake, na umeona namna ambavyo anatumia mkono wake wa kushoto kama silaha ya kuweza kupiga jabu ambazo umeona hiyo anapiga jabu nzuri na nimetoka kuzungumza sijamaliza, na anaweza anapiga nyingine imekubali.
Nice jab. Nice. Nice jab.
Hizo zote ni ana score, apigi kwa bahati mbaya. Kwa hiyo
Anamuonyesha ngumi kwamba nishakuweza sasa, ngoja nicheze nikuonyeshe kwamba ngumi zinachezwa vipi.
yes, ni tricky. Ni trick, yes, anajaribu kupiga combination kwa
Umakini unatakiwa. Ringi yenyewe inaonekana kama kuna utelezi utelezi fulani.
yes.
Nice right.
Emmanuel Matei asije akapaniki, akipaniki anaweza akachezea punch ambayo inaweza ikawa na madhara kwake. Aendelee kudominate nidhamu ambayo ameanza nayo toka raundi ya kwanza, lakini asipagawe na pressure ya mashabiki, kwa sababu unapopagawa na pressure ya mashabiki inaweza ukaja ukawaza namna gani inapoteza pale pale, unawaza unakutana na punch ambayo inaweza ikakuangusha. Kwa hiyo aendelee kuwa na ubora huo huo, makini huo huo. Angalia namna ambavyo anatoa punch wakati anapigwa katika gadi yake, kwa bado ana energy.
Na hizo combination ambazo anazitafuta Asemahle ni kutafuta tu namna nzuri ya kumaliza pambano, kwa sababu anapopata kuscore katika dakika za jioni inamsababishia yeye kuweza kuwa na possibility kubwa sana ya kuondoka na ushindi.
Saidi Bwanga, wakati pambano likiwa linaelekea kutamatika, raundi ya 10 ndio hiyo, zikiwa zimeelekea sekunde chache tu zimesalia pambano liweze kutamatika. Kuna kitu ambacho hawa mabondia labda wangeweza kufanya zaidi ya hiki ambacho tumekiona mpaka sasa.
Kwa Asemahle naona amefanikiwa kwenye raundi zote 10, na kwa upande wangu mimi nampa bwana Asemahle.
And that's the end of the bout. Mwisho wa pambano.
Ya, kwa sababu alichokionyesha, kwa maana kwamba huyu bwana mpinzani wake alikuwa anasubiri sana.
DJ, hauna olucho kuba sijui ile nani Wizkid.
Yaani kama kuna kitu alikuwa anasubiri alafu hakijafanikiwa. Kwa hivyo Asemahle amefanikiwa zaidi kwa raundi zote 10 katika kumscore na vizuri huyu bwana Matei. Yeah. Ngoja tuone, tusubiri maamuzi ya majaji.
Yes, na pambano
Wao ndo wana macho makubwa, wao ndo wanaona zaidi.
limetamatika raundi ya 10 ambalo lilikuwa namkutanisha bondia Asemahle WELLEM. Huyu tunamwita ni raia wa Tanzania japokuwa anatokea Afrika Kusini, katika pambano hili dhidi ya Emmanuel Matei kutoka Ghana, na hili ni pambano la ubingwa wa WBO Africa.
Mafia Boxing Promotion.
Majaji bado wanaendelea kuwasiliana pale. Pambano lilikuwa gumu sana hili. Ukiona majaji wanachelewa kufanya maamuzi, unajua ilikuwa ni pambano gumu. Lilikuwa pambano ambalo mabondia wote wawili wamekaribiana kwenye vitu vingi sana.
Naam.
Mafia Boxing Promotion.
Lakini kwa upande wangu kama unavyoona hapo kwenye replay, Asemahle amefanikiwa kuscore zaidi. Amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuscore zaidi. Japo bwana Matei alikuwa anafanikiwa kwa ngumi moja moja, lakini mara nyingi Asemahle amefanikiwa kuscore zaidi kuliko huyu bwana Matei. Nachambua au?
Ngoja leta sasa.
Hajaleta wapi mapenzi? Angekwambia demu pale. Fanya hivyo bana.
Ukisikia zawadi ya mwaka mpya ndio kama hii hapa, tunapata ngumi nzuri kuangalia na kufurahi pia.
Fanya hivyo.
Kabla tujaenda kutoa matokeo rasmi, ningeomba kwenye ring aweze kuja mwenyekiti wa TPBRC akiwa ameambatana na Mheshimiwa Rama Kisuo ambaye ni naibu waziri wa kazi, ajira pamoja na mahusiano.
Umemwona Nanauka? Umemwona Nanauka? Yuko pale. Nenda mapini. Nenda na ule mchumba.
Karibu sana kwenye ring.
Nenda na ule mchumba.
Mwoga hawezi kufanya kitu.
Fanya hivyo mwanangu, tutakuwa yani hapa tuna energy kubwa. Fanya hivyo.
Naelewa.
Wanapewa.
Kwanza kabisa ningeomba tuweze kuwapigia makofi mabondia hawa wawili kwa kazi nzuri walioonyesha. Let's clap for these two boxers for a good show that they're giving us tonight. They all deserve our hand. And the results are as follows. Judge number one, Judge Roger Banner, he scored 99 to 91. Judge number two, Judge Pendo Njau, she scored 98 to 92. Judge number three, Judge Mensa Akapo, he scored 99 to 91. And now, your new WBO Africa Light Heavyweight Champion is none other than Asemahle the